DNASSEH, inakuaje?
Yeah, Mungu mwema, mimi niko sawa kabisa.
Uko vizuri mzee wangu?
Niko vizuri sana kama kawaida mwanangu.
Kama kawa. Habari ya nyanda za juu kusini.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia niseme wanawapa salamu. Yeah.
Wanakusalimia sana.
Wanawasalimia sana na wanaenjoy sana kutuona watoto wa nyanda za juu kusini, pia tunaonekana pia na huko.
Okay.
Yeah.
Mziki, biashara, uko zako Mbeya unafanya mitikasi yako au unakuja mjini kwa ajili ya mziki wako, unapata wapi huo muda wote wa kujigawa kufanya business pamoja na muziki?
Kikubwa nadhani ni kupenda unachokifanya. So ukipenda unachokifanya lazima time inapatikana. So mimi nimekuwa napenda muziki, napenda pia kufanya kazi, naamini kazi ni boosting yangu ya kufanya kitu ambacho ninachokipenda zaidi.
Okay.
So nimekuwa na muda mzuri kama saizi na watu ambao wanachakalika, nimewaacha nakuja nafanya mimi mishemishe zangu za music, so inawezekana. Naweza nikasema inawezekana. Hivyo hivyo, yani tutatoboa yani, na kwenye kutoboa unaweza ukatoboa kinamna yoyote.
Utatoboa kwa namna yoyote. Okay.
So naamini sana katika biashara, naamini sana katika muziki pia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Pesa tunayoipata kwenye biashara ndo tunayoinvest kwenye mziki au inabidi tufanye biashara ili tupate hela ya kufanya mziki?
Vinategemeana. Kuna muda tunapata hela kwenye muziki, tunaingiza kwenye biashara, kuna muda tunapata hela kwenye biashara, tunaingiza kwenye muziki. So ni vitu ambavyo vinategemeana naweza nikasema.
Okay.
Kwa mfano kama tutatoboa kidogo, imetupa hela kidogo kwenye mitandao, tunaingiza at the same time kwenye biashara, lakini pia lazima turudishe, tu invest zaidi. Naamini kwa sasa, lakini japokuwa kwa sasa pesa inalika sana kutoka kwenye biashara kuja kwenye muziki.
Okay.
Yeah.
Brother, wanadai kwamba platform hazilipi hivyo, wewe unasema platform imekupatia kitu chochote, mbona kama unapingana nao?
Yeah. Inategemeana. Inategemeana na wao. Unajua inawezekana nafasi yangu ndo inanifanya nione kama inanilipa, sio, unaelewa? Nafasi yangu. So na nafasi zao pia. Kazi zao walizofanya behind mpaka saizi walipofika, kuna kitu wanaona tofauti. Mimi nadhani iko hivyo.
Sawa sawa. Muziki wako hautegemei show kwa namna yoyote?
Show nafanya of course. Kuna mimi nikiwaga kwetu huko nafanya sana show na namshukuru Mwenyezi Mungu napata. Naweza nikala, naweza nikafanya mambo yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nafanya show.
Shabiki anaingia kwa pesa kiasi gani kwenye show ya DNASSEH?
Oh, 10,000, lakini kuna wale wenye love unakuta mtu anakupa laki, laki mbili, si unaelewa? Kwa sababu tunafanya hivi vitu, mfano tutatoboa, niseme ni ngoma ambayo ina inspire wengi. Kuna time nakutana na watu ambao wanaipenda ile ngoma ila hawawezi kuja kwenye show. Umeona? Hawawezi kuja kwenye show. So imekuwa inanitengenezea, imenitengenezea kwanza, naweza kusema tutatoboa kwanza imenitengenezea mashabiki ambao ni real, sio watu wa bata, huwezi ukaona kwenye show. So akisikia labda mimi nina show anaweza akaja tu akaniambia bana, mshika laki, mimi nakusupport tu, sitaweza kufika kutokana na majukumu 1 2 3 hivyo. Yeah.
Nasikia mkoani kuna zile show mtu anakuja na gunia lake la mchele labda anaingia kwenye show.
Yeah.
Umekutana na hizo pia?
Sasa huyo ni shabiki. Shabiki anapokuja kukucheki anaweza akaja ameshika kuku. Yaani ile love umembariki vipi kupitia kazi yako ya muziki. Yeah.
Kwa hiyo anaweza asitoe kiingilio akakupa tu ile kuku na wewe show kaingia fresh.
Wanatoa hela. Wanatoa hela at the same time, lakini unapokuwa unatoka behind anaweza kwambia bana, nimekuja na mchele huu wa kwako. Nikizungumzia hivyo naamini hiyo issue ilikuwa inapatikana sana kwa maybe kwa wale watangazaji wa mwanzo mwanzo kipindi radio zinaanza anza, walikuwa wanakutana na hizo vitu. Sisi at the same time tukiwa kwenye show zetu tunakutana na hivyo vitu. Unakuta tu ni mtu ambaye anakukubali automatically. Anatamani afanye kitu juu yako, hana uwezo, basi anabeba, unakuta ni mahindi anakupa at the same time. So ni bless. Yeah.
Kwa mwaka 2023 kwenye zile show ambazo umefanya mwishoni mwa mwaka, umetengeneza pesa kiasi gani unaweza kutuambia?
Siwezi nikasema, siwezi, yani sijawa na muda sahihi wa kusema saizi naweza nikamiliki pesa ambayo inahesabika, kwa sababu pesa yangu saizi haikai, inatawanyika bado. Kwa sababu bado na invest kwenye muziki. So siwezi nikasema nina kiasi fulani nimetengeneza au la, hapana. Bado sijafika huko. Yeah.
Unajitahidi pia projects zako nyingi zinakuja na video.
Yeah.
Kuna mtu anafanya usimamizi wa huu au ni pesa yako hiyo hiyo ambayo inatoka kwenye biashara kuja kwenye muziki?
Ndio maana nimesema siwezi nikasema kiasi fulani nimeingiza mwaka 2023 kupitia show zangu, kwa sababu pesa yangu bado inadaiwa sana. Mimi nilipo ni kama na mkopo benki. So pesa yangu haiwezi kukaa available. Ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaweza kama hivi tunaonekana at the same time huku na huku, tuna move na tunaamini kupitia nguvu ya mashabiki wanaotutizama tutaendelea kwenda mjini zaidi. Na kuna siku tutakaa tutasema tunaingiza kiasi hiki, lakini kwa sasa bado. Yeah.
Hongera kwa project ambayo imegusa watu wengi, ukiachilia mbali viongozi wa serikali, watangazaji tofauti tofauti wa media, lakini pia Diamond ameonekana kuikubali Tutatoboa. Ni project yako ambayo ulilenga nini hasa wakati unaitoa? Sasa hivi inamaliza mwaka, lakini imekuja kukubalika kipindi cha hivi karibuni.
Yeah, mimi naweza nikasema cha kwanza kabisa ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hiyo, kwa sababu sio wote wakakubali kitu na wakaweka wazi. Sio, unanielewa? So kwangu mimi imekuwa ni neema kubwa sana kuwaona viongozi. Ni swala la kawaida wanajisnap kupitia ngoma yangu Tutatoboa. Kukutana pia kuna ngazi nyingine mimi nimeingia, nimekutana na wabunge tofauti tofauti. Kuna mbunge mmoja aliniita kabisa, anaitwa Neema Mwandabila, ni mbunge wa viti maalum. Kaniita, nikakaa naye, nikapiga naye story nini nini because of Tutatoboa. So najiona nina bahati, lakini pia inawezekana uhangaikaji wangu wa mtaani ndio uliofanya nikapata ile message kutokana naona the way watu wanavyo struggle kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine.
Okay.
Yeah, lakini pia nashukuru Mwenyezi Mungu tu kama Diamond ku appreciate kitu ulichokifanya, yuko kwenye industry muda mrefu na ni kiongozi wa muda wote. So ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia naona ni baraka kwangu na naona kabisa nina deni kwenye Tutatoboa
Na ni mara chache sana kuona msanii akijisnap wimbo wa msanii mwingine.
kabisa. Nitoe shout out tu kwa waigizaji. Waigizaji wengi sana wamekuwa wananipa shavu sana sana, yani ukiingia huko ukiwa ma location nini, lazima ukute background ya Tutatoboa, si unaelewa? Lakini pia na wasanii wote, I believe muziki unaanza kwa wasanii. Unajua si wasanii tunakuwa na visilisili fulani. Unaweza kuwa unaipenda ngoma ukawa unaisikiliza mwenyewe tu, hata umwambii mtu, si unaelewa? Lakini wale wanaokuzunguka wana adapt vitu kutoka kwako, kwa sababu wanaamini kitu kinachotoka kwako ni bora zaidi. So na appreciate sana, namshukuru sana my brother Diamond kwa ku appreciate kitu ambacho nilichokifanya, nilichokiandika mwenyewe, sijaandikiwa mwenyewe. Sijafanya kitu chochote, nimeandika nilichokitoa kwenye uvungu wa moyo wangu na kichwa changu na ubongo wangu. So namshukuru sana my brother Diamond, lakini pia naomba support pia kwa wasanii wengine. I believe haijamfikia Diamond tu. I believe imefikia watu tofauti tofauti na haijamuinspire Diamond tu, imeinspire watu tofauti tofauti. So hivyo niombe tu support, na kwa wasanii wengine kama anahisi kuna kitu ambacho tunafanya kizuri asisite kutu support, kwa sababu no one knows tomorrow. Yeah.
Ana wasanii wengi pale, huioni Tutatoboa remix labda featuring Mbosso hivi, kwa sababu ni nyimbo ambayo anaikubali. Labda maombi yako kwake, labda Tutatoboa remix na msanii gani unaiona?
Yani mimi kitu cha kusema hapo kikubwa, kwa sababu yeye ni kiongozi, kama anaamua kuni bless kivyo vyote nitayapokea, kwa sababu mimi bado haiishi, bado natafuta, si unaelewa? So kwa msaada wowote ambao wanaweza kanipiga tafu, I'm ready kupokea, si unaelewa? Kama hata ni bless Mbosso, mimi najua kabisa nimeenda mjini, si unaelewa? So tutegemee kitu chochote na kila namna kufanya kitu chochote juu ya Tutatoboa, kwa sababu naamini bado ina nguvu na kila kunapokucha inazidi kuniinspire. Kama juzi kati hivi tumeingia mtandaoni na ikuta ni nyimbo namba 4. Imeanza Hakuna Matata nadhani ya Marioo, ikaja Komasava, ikaja Zuchu Siji, ikaja Tutatoboa. So ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi ni nani DNASSEH, nakaa pale juu, kuna majiant wangapi hawapo, na kuja kukaa mimi namba 4. So najiona blessed sana na naamini juu ya ile nyimbo. Yeah.
Hiyo ni mipango labda ya Diamond. Kwa upande wako una mipango gani na Tutatoboa? Kuna lolote umelipanga kulifanya, labda remix hivi na nini, na mipango imefikia wapi?
Naweza nikasema mipango yangu imekaa vizuri, lakini na nimefanikiwa asilimia naweza nikasema 80. Hiyo 20 naacha upande wa video. Audio naweza nikasema imekamilika. So kuna baadhi ya watu ambao hawajakaa, yani muda wowote mtegemee kupata exclusive ya Tutatoboa, na I believe tunaenda mjini kwa support kubwa ambayo inaendelea, lakini pia kuwaomba tu mashabiki waendelee kuwa Bennett na mimi, ili naamini huenda kesho na kesho kutwa tukawa sehemu ya ajira kupitia muziki tunaofanya. I believe DNASSEH akifika mbele, kuna watu lazima watakuwepo nyuma, kuna dancers, kuna watu wa kuwasaidia tu, tuna familia zetu, tumetoka familia ya duni, so tuna watu wa kuwasaidia wengi. So ni kuomba support tu kwa mashabiki watu support, lakini pia wajiandae kupokea Tutatoboa remix muda wowote.
Spotlight.